Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kwa tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana wakimshambulia Wema Sepetu hapa kwa Juma Lokole baada ya kuwa ameposti ile ujumbe kwamba anatamani kufa. Watu wanasema kwamba jamani, Wema Sepetu kuna kitu ambacho kinamsumbua kwa sababu sio mara ya kwanza kuongelea hili swala la kujiua. Ipo siku atajiua. Watu wamemshambulia, wanamwambia kwamba unajitirisha huruma kwa sababu zamani ulikuwa unalialia kwamba sina mtoto, sasa hiyo ya mtoto wameshaizoea, umeamua tena kuja na mada nyingine ya kusema nataka kufa ili watu wakuonee huruma waseme kwamba usife. Kuna watu wamesema kwamba jiue tu kwa sababu wewe mwenyewe ndio utakuwa umeamua na sisi hatuhusiki kwa chochote. Kama umeamua kufa basi kufa, sisi hayatuhusu. Umeona watu wengi sana wamekuja kuandika maoni yao hapa kwa Juma Lokole, wengine kumwambia tumeshakuchoka sasa, wewe fanya unachokitaka, maana kama ni huruma umeonyesha sana na sisi tumeona sasa. Anyway, liwalo na liwe, fanya kile ambacho nakiona ni sahihi kwa upande wako. Huyu hapa anasema kwamba ndugu zangu, huyu Wema Sepetu atakuja kujiua kweli. Tusiache kuwa naye karibu. Okay? Wasema fanya fasta kabla hujaenda kuhamasisha wanetu ushoga, ifikapo jioni uwe ushakufa kwa jina la Yesu. Wanasema kwamba afe tu, tushamsahau haraka, tutamsahau haraka, tumsahau Kanumba, wewe ni nani? Wasema anayekufa anaga bana, anaaga bana, atuache bana sisi. Juma, akili zako sio, subiri tumalize mwaka kwanza ndo utakufa. Wasema pole mama, yatapita. I know situation unayopitia ni ngumu sana, lakini usifikie maamuzi hayo dada yangu kipenzi. Wasema du, hasa kama anataka kujiua siafe tu, asituchoshe. Anayekufa huwa atoe taarifa bana. Wasema kufa cha moto takiona. Wasema mpaka atuage, mimi najua tayari ni tumi imeoge za machozi. Wasema so anatuambia sisi ili iweje kwamba tumuonee huruma, aache ujinga. Kiki ni za Gigi, yeye na kiki wapi na wapi? Kama anataka kufa ajiue tu, haina haja sisi kutuambia. Wasema kwamba na uzuri wote ule kumbe kufa nako ni kutamu. Jamani, Juma Lokole, mshaurini ndugu yenu, inaonekana ana msongo wa mawazo. Wasema kwamba kufa huwa kutangazwi. Wasema kwamba kwani amekatazwa? Si achukue sumu aweke sukari kidogo akoroge anywe tu, kwani kuna ubaya? Watu wengine wanapenda kuongelewa sana na mambo ya kipuzi, ni ujinga. Wasema kwamba Whozu umemfanya nini nchi mama? Mbona anataka kujiua mapema wakati muda wake haujafika? Wasema kwamba dada ana stress sana huyu na sio mzima kabisa. Mimi nawaambieni kama utani, Wema Sepetu atakuja kujiua. Na tuko hapa hapa Insta, mtakuja kushuhudia huyu mama hayupo. Wasema mambo yameshaingiliana huko, mkae naye karibu. Wasema baba wake yuko wapi mpaka mtoto mzuri kama huyu anatamani kufa? Tumwambie Whozu haraka sana arudi kwa mwanamke wake. Wasema pepo hilo shauri yako, endelea kuombea kifo, utakuja kufa kweli. Wasema kila laheri kwake, amsalimie Kanumba. Wasema akasema akifa anazikwa wapi? Tuandae kabisa kaburi. Wasema anywe tu sumu wala asihangaike kuandika kwenye media, kwani yeye ni nani? Atuache sisi tuna matatizo yetu. Anajiona yeye ndo ana matatizo peke yake kwenye dunia hii, wakati watu tuna shida nyingi kuliko hata yeye. Wasema hata kama atakufa kweli si mambo ya ajabu. Wasema huyu sasa anatutisha daily, anabipu kifo, ipo siku kweli kitamkuta. Wasema haifai kwa Muislamu kusema hivyo, atakiwi kusema yeye Mwenyezi Mungu kupitia jaribu hili, kama yanifaa kufa nichukue, kama yanifai uniache na uzima wangu. Wasema Juma, huyu mwanamke ana msongo wa mawazo na muda si mrefu kweli anachokitaka kitatimia. Nyie endeleeni tu kumcheka, lakini naamini anapitia wakati mgumu sana. Wasema kwamba alishalewa hapo, ndio maana anaandika makapsheni ya kijinga kama hayo. Wasema kwa hiyo unamaanisha unataka afe mwakani? Kwa sababu Juma Lokole akasema kwamba usife, subiri mwakani. Wasema Chibaba must have something to do with this girl. Ila mimi naumiaga sana huyu mwanamke akiwa anaandika caption za hivi, najisikia vibaya. Wasema baby, hiyo chanjo mnaotoa semeni huenda ina madhara, ndio maana wasema hii kauli anarudia rudia sana huyu mwanamke. Akaenee karibu asije akajizuru kweli. Depression si kitu kizuri. Tuacheni jamani masiara, huyu mwanamke ana msongo wa mawazo. Wasema usikute anatamani kufa kwa sababu Whozu hajamuita Chimama. Lasiboni wa taifa Wema, usife bana.
Wasema Mungu msamehe makosa yake, mpe amani ya moyo. Wasema asubiri tarehe 1 ndo ajiue, sio sasa hivi jamani, mbona mapema sana. Wasema kwa akili yake ya kinyumbu alizani akisema hivyo wabongo watachanganyikiwa juu yake. Pole yako, kufa tu, tupo na Mondi na Zuchu kwa sasa. Kama bado unaumia kunywa sumu, pata kuchanganya kwenye Fanta utapata majibu mapema sana. Okay jamani, iwe kama anavyoomba, maana tunaona kazi kila siku analialia tu kwenye issue hiyo hiyo. Wanasema kwamba I say kama unataka kufa kufa tu, sio kila siku kutujulisha sisi. Tunda koleza moto, tupike mboga. Wanasema rest in peace. Sasa mtu akitaka kufa hata hasemagi, hebu aache ujinga. Watu tunawaza tutakula nini jioni, unatuletea mambo ya kijinga hapa. Wasema Wema Sepetu, unaweka maisha yako yote mtandaoni, lakini huna kifua, huwezi kustahimili matusi ya watu, so it's better to keep your life private. Mi najua you mean it, na sio mara ya kwanza kusema hivyo. I wish walio karibu na wewe wa take care sana na wewe wawe serious kabisa kwa kukupa msaada, ila nasikia haushauriki. Anyway, kama una marafiki wa kweli hawatachoka na wewe. Na huyu Whozu namuonea huruma, kama ndio alikuwa anataka atoke kimziki, basi pia awe tayari kubabysit mtoto asiyekuwa kama wewe Wema Sepetu. Kwamba walioko karibu na Wema Sepetu wamshauri, japokuwa wanasema kwamba huwa hashauriki, na si mara moja watu kusema hivi na kwamba huyu dada huwa hashauriki, ni mgumu sana. Wasema mnyie hamjajua tu Wema Sepetu kaibetia hela zote za kuchanja chanjo kwenye mechi ya Argentina na French, kaliwa beti na anatamani kufa. Na isitoshe alimwamini Mbappe mno, aliweka kiasi cha milioni 50, hela imeliwa, ndio maana akachanganyikiwa. Wanasema kwamba hiyo ni roho ya mauti, tunaijua kwa jina la Yesu. Anatamani kufa huwa haposti mtandaoni. Wewe endelea tu kujipostisha na ipo siku mauti yatakukuta kweli. Maisha ya kijinga uliochagua yanakupelekea kupata depression. Dada, acha ujinga, angalia sasa hivi unaishi kama si nini tu. Wasema huyu yupo na Whozu, roho ipo kwa Diamond. Anawambiaga kina Ezekieli, Irene Uwoya, Wolper Shilole na Elizabeth Michael na Jokate. Huyu anampenda Mondi mno. Wema tunakaa naye wote Mbweni Ubungo, ndugu zake wanasema haipiti siku hajamtaja Diamond. Mimi napenda kwake huyu dada, anahitaji apate watu wampe ushauri, anampenda mno Mondi, ndio maana kila siku bado wanamwongelea Simba.